Lord, your mercy and graces and forgiveness, let it stay with me forever.
Ni lipi ambalo mwanadamu amekutendea chini ya jua ambalo hauwezi kulisamehe? Ni lipi? Ni yupi ambaye huwezi kumsamehe? Mtu aliyetembea na mume wako huwezi kumsamehe? Remember, haukuyafanya hayo mambo ya uzinzi zamani wakati hujamjua Kristo. Mbona alikusamehe ulipokuwa ukizini? He forgive you. He wash you with his precious blood. Alikusamehe. Praise God, hallelujah. Hauwezi kupata msamaha kutoka kwa Mungu aliye hai kwa kucount mabaya aliyokutendea mtu. Na mtu yeyote anahifadhi mabaya ambayo mtu amemtendea hawezi kumuona Mungu. God is not looking your position. Remember one thing. Tumia muda wa mwezi wa 12 vizuri. Tengeneza na Mungu. The new year is for you to see the blessing of God. Kuna baya lipi? You can't say you're worshiping God in the church and you can't forgive others and forget. Forgive and forget. Light kama Mungu angekuwa anakuhesabia au angevuta picha maovu yako akuletea hivi mbele, ungeweza kutazama. Light kama Mungu angeangalia uovu ulikuwa unafanya akarekodi kwenye video, leo anakukumbusha yale maovu yako, leo ungetazama, leo ungesimama, ungekuja kwenye hii ibada, sio ungekuwa unagaragara chini. Praise God, hallelujah. Don't remember yale mabaya uliyotendewa. Don't remember. Haijalishi uliumizwa kiasi gani. Remember, Mungu anasema hakuna makufuru ambayo wanadamu watatenda hayatapata msamaha kwake. Ina maana kwamba hakuna makufuru ambayo wanadamu watatenda kwenye maisha yako wewe mwanadamu ambayo huwezi kuyasamehe. Praise God, hallelujah. Amesema hata Yesu mwenyewe pia utakapomtukana, kila aina ya tusi utakaotukana, amesema utasamehewa dhambi yako. Ni lipi ambalo mwanadamu amekutendea wewe huwezi kumsamehe? Ni lipi? Ask yourself. God is talking to your heart. Ni lipi mwanadamu amekutendea? Ni lipi ambalo huwezi kusamehe? And you say you love Jesus. Which Jesus? You love God, which God? Which? Mungu yupi unampenda wewe? Unamwabudu Mungu yupi? Amesema kwamba sameheni wengine nanyi mtasamehewa. Kwa ina maana kama hamwezi kusamehe wengine, hamwezi kusamehewa. Very clear. Praise God, hallelujah. Amesema heri walio na moyo safi, maana watamwona nini? Watamuona Bwana. Moyo wako safi. Moyo safi ni upi? Moyo safi ni moyo wenye kusamehe na kusahau. Moyo safi ni kutokushikilia maumivu. Moyo uliokuwa safi ni ule ambao unasahau mabaya yaliyotendewa. Ndio moyo ulio safi wenye huruma, ndio moyo ulio safi. Haijalishi ulikaa uliolewa, mume alikaa alikuuzi, forgive, love one another. If we believe in Christ Jesus, kama tunamwamini Kristo, tunampenda Kristo, ingia kwenye moyo wako, angalia ni nani umemshikilia, mwachie. Kama huwezi kumwachia, Mungu hawezi kuwa na wewe. You will never hear Holy Spirit. You will never hear the voice of God. Kwa sababu heri walio na moyo safi, maana ndio watakao nini? Watakao muona Bwana. Amesema wazi clear kabisa. Moyo wako ni safi. Moyo wako ni safi mbele za Mungu. Moyo safi ni unaosamehe, una uhakika. Umesamehe, umehakika, una mzigo, hauna mzigo ndani. Usitegemee kabisa you are here to praise God and you are receiving something. Kama umembeba mtu ndani, uliyembeba ndiye Mungu wako. Uliyembeba ndani ndiye Mungu wako. Ataendelea mbele na mafanikio, wewe utabaki kama ulivyo. Kwa kuwa uliyembeba ndani ya moyo wako ndiye Mungu wako unayemwabudu. Amesema heri wenye moyo safi. Yaani moyo safi ni moyo ambao umembeba Mungu, ni moyo ambao wenye huruma, wenye upendo, wenye rehema, moyo wenye kutengeneza. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Amesema heri waliopatanishi, maana watu ni watu wana nini? Wana nini? Wana Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Praise God, hallelujah. We judge people. Are you perfect? We hate people. Are you good? You hate others. Are you good? Kristo anasema kwamba heri nyinyi watu watakao washutumu na kuwatukana mabaya, furahini, kwa kuwa hata manabii waliwatendea hivyo hivyo. Praise God, hallelujah. Don't hate people. Don't hate the child of God. Usiwachukie viumbe ambao Mungu amewaumba. How can you hate your mother? How can you hate your friend? How can you hate your dad? How can you hate? Praise God. Unaweza kumchukia ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, unaweza kumchukia. Haijalishi mabaya mangapi amekutendea, kakusengenya kiasi gani. Show them love. Show them kwamba you are pure. Why I'm telling you this? Spirit of God is talking to you. Moyo ulio safi ndio utakao muona Bwana. Kwamba wakati mwingine kuna hindrance kwenye maisha yetu. Unahisi mbona mambo yangu hayaendi, kwa sababu moyo wako haujawa safi. Praise God, hallelujah. Haijalishi nani alikudhulumu kiasi gani. Praise God, hallelujah. Alikujibu vibaya, alikutukana. Praise God, hallelujah. Jichague fungu jema na kuwa na moyo safi. Kusamehe na kusahau. Usitegemee kabisa, hata kama you are a prayer warrior, you know how to pray. When you hate others, remember God, he will hate you. Praise God, hallelujah. Maana hauwezi kuwachukia viumbe wa Mungu aliowaumba. Hauwezi kuchukia hata kama mwanadamu ametenda baya kiasi gani, ni Mungu alimuumba. Praise God, hallelujah. Na hukumu ya watu watendao mabaya anao nani? Mungu, sio wewe. Praise God, hallelujah. Don't fight with people. Haijalishi mtu amekosea kiasi gani, usipambane. Ingia moyo wako, moyoni mwako. Tafuta eneo ambalo limeandikwa msamaha, samehe na sahau. Ukiona huwezi kusamehe na kusahau, don't expect you will pray and God will hear your prayer. Don't expect you will pray and God will hear your prayer. Which God? Maybe other God from the kingdom of darkness, not a living God. Praise God, hallelujah. Not Jesus. Alisema Baba wasamehe maana wajue tendalo. Uwe na maana kwamba kuna watu kwenye maisha yako wanakosea watu au wamekukosea, hawakujua kama ni kosa, hawakujua waitendalo. Kuna watu ndio walikukosea, walikuumiza, lakini hawakujua madhara yale mambo walikuwa wanatenda kwako. Forgive them. Usiseme kwamba walifanya, walikusudia. Hapana. Yesu alisema kwamba Baba wasamehe maana hawajui walitendalo. Praise God, hallelujah. Kwa sababu laiti wangelijua, wangejua kama wanayemsulubisha ni Mwokozi wa ulimwengu, wasingetenda hayo. Hata mtu aliyeua anajutia baadaye. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hata mtu aliyeua anajutia baadaye. Kama why nimeua? Anajutia. Kwa laiti angejua maumivu atakayoyapata baada ya kuua. Praise God, hallelujah. Asingeua. Lakini alikuwa hajui, alikuwa ni okay. Ndio maana many people they confess wanapokaribia kufa, waanza kusema siri zao kwamba nilimuua. Hata wachawi pia wana confess wanapokaribia kufa. Watu wote ambao wazazi wao ni wachawi, wanapoenda kufa lazima wataconfess kila mtu aliyemuua. Why they confess? They know kuna forgiveness. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Haijalishi ni nani alikuumiza kwenye maisha yako. Don't call yourself you a Christian kama una moyo wa kusamehe.
Don't say I'm a Christian. Which Christian? Kama huna moyo wa kusamehe, amesema katika makufuru yote kufanya wanadamu watasamehewa. Kufuru gani mwanadamu amekufanyia wewe ambaye kusameheka? I'm talking to your heart because God loves you so much. Praise God, hallelujah. At the end of the day, this world is not our home. So we don't need to fight. There are some problem can come to you. There's some pain can come to you to build your faith. People of God, remember Jesus loves us so much. Remember we are not perfect. Remember kama tulizaliwa katika uovu. Tukumbuke, tuvute picha. Light kama Bwana ange display hapa maovu ya kila mmoja, nani angekaa kwenye kanisa hapa? Nani? Kila mtu Mungu angeweza kuvuta recall back ya uovu wake aliyokuwa nao. Alikuwa anamfanyia Bwana. Nani ambaye angesimama? Nani ambaye angekaa hapa ndani? Je, ni Sanga? Hasingekaa Sanga. Kwa kabla ya mtumishi wa Mungu alikuwa kwenye mataifa. Ni nani? Nobody. Yale yote ni makufuru. Ingia kwenye moyo wako. Katika mwezi wote wa 12 na kwenda mpaka utavuka mwaka mpya. Angalia ni sehemu gani? Ni kitu gani kimekaa ndani moyo wako? Ni nani umemshika kwenye moyo wako? Mwachilie. I'm telling you the truth. If you can't forgive others, God will never forgive you. And you will never see God. We are fighting wrong battle. Praise God, hallelujah. Kuna wengine ni spirit tu zimekaa zimewavaa, wakakufanyia jambo baya. Praise God, hallelujah. Lakini baadaye ukamchukua ule mtu ukasema kakusudia, ukambeba moyoni mwake. Kumbe lengo la adui ni kubebesha ule mtu katika moyo wako, ukawa unatembea naye. Yaani fulani alinitendea hivi, siji kusahau. Fulani alinitendea hivi, siji kusahau. Praise God, hallelujah. Je, light kama Mungu ali hai angekuwa anakuletea uovu wako na ukumbusha uovu wako, ungesimama wewe? Wewe ungesimama? Light kama Mungu angekuwa hasahau maovu yetu tunayoyatenda, nani angesimama? Forgive and forget. Don't hate watu waliokuumiza, usiwachukie. Love them. Show them love. Show them kwamba you are a Christian. Show them kwamba Christ Jesus is living in you. Hatukuzaliwa, hatukuitwa Wakristo wa mapambano, wa kuchukiana, wa kushindana. Tuliitwa Wakristo kama watu wenye kumpendeza Mungu na kuwapendeza watu. Yesu anasema alipendwa na Mungu na wanadamu pia. Yesu kitu cha kwanza alipendwa na Mungu na wanadamu nini? Pia. Je, wanadamu waliompenda walikuwa ni wote? Some of them, many of them hate Jesus. Lakini yeye kutokupendwa kwake akawachukulia kuwa ni upendo. Biblia inasema wazi kabisa kwamba Kristo alipendwa na Mungu kwanza, akapendwa na wanadamu. Praise God. Nini? Sio upendo unaouona wewe hapo, bali yale maumivu, yale matusi, ile persecution, praise God, alipotukanwa yeye alichukulia kama ni upendo. Praise God, hallelujah. He give them love. Biblia haisemi kwamba alipendwa na Mungu na baadhi ya wanadamu pia. No, inasema alipendwa na Mungu na wanadamu nini? Pia. Remember, you are here for Jesus. He the one sent me to talk to your heart. He the one sent me to talk to your soul.